Nilikuja Jumatatu mbele yenu. Mimi ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais, miongoni mwa wasaidizi wa Mheshimiwa Rais. Nilitumia nafasi kutaka kujua kuna nini. Kwa nilimwita mkuu wa mkoa na timu yake ya mkoa wa Dar es Salaam, nikaomba viongozi wale wakuu, ile kamati kuu, waje waniambie kuna nini. Niliwasikiliza, waliyasema, lakini wakasema yako mengi. Lakini nikasema kwa kuanzia naomba niende site nikaone. Na nikaja Kariakoo Jumatatu saa 9:30. Nilipokuja niliona ile hali sio Kariakoo tunaijua sisi ya soko la kimataifa. Eneo lilikuwa kimya, wateja wako mbali kabisa. Tukapata alama kwamba hapa kuna kero. Nilichofanya Jumatatu, nikawaambia niache yale niliyoyasikia na manaanza na kadhaa kuyatolea tamko leo leo, kwa sababu pale kulikuwa na ya siku hiyo hiyo, lakini kulikuwa na ya siku baada ya siku moja mbili, na mengine yale yanayohitaji taratibu za kisheria, hayo ni ya muda mrefu. Lakini haya yote lazima niyasikie kutoka kwenu. Kwa nilipoanza siku hiyo niliwasihi, naomba sana mrudi kazini, na nikasema nina sababu mbili. Moja, nikasema jambo muhimu zaidi kwamba hiyo ndio kazi yenu ya kila siku na ndio kazi inayopatia mapato ya kuendeshea maisha yenu, ya kuendesha familia, lakini ya kufanya shughuli zenu za kila siku. Ili msipoteze, basi endeleeni, na kwa matatizo yenu tunachukua. Lakini najua nyie ni wafanyabiashara, mna mikopo benki na maeneo mengine. Ili ule mwenendo wa ulipaji kodi usije ukapata athari, nikawasihi rudini kazini. Sababu kubwa ya pili, Kariakoo ndiyo soko kuu ya masoko yote Tanzania. Ndio soko linalolisha bidhaa kutoka kwenye masoko madogodogo mengine nchini. Kama alivyosema mwenyekiti, ametambulisha watu wametoka Tanga, Morogoro, Mbeya, Kigoma, Mtwara na yeye anatoka Lindi na maeneo mengine. Masoko yale yote ni madogo, hata yaliyoko hapa jijini, Manzese, kule kwetu Tandika, Mbagala, Kigamboni, haya yote yanalisha Kariakoo. Na ndio kwa sababu leo Kariakoo kwa hadhi yake soko la kimataifa, kwa sababu pia nchi 8 zinategemea soko letu la Kariakoo. Kwa hiyo nikasema hebu rudini kazini kwenye usoko wa kimataifa huku, tusije tukapoteza heshima hiyo. Tukiipoteza tutaharibikiwa wote, nyie lakini pia hata serikali. Wale ni wateja na mimi najua, kwa sababu huku serikalini tumelazimika kuongeza.